Ni hatari sana rafiki yako wa karibu kuwa adui yako. Unajua katika maisha yako kuna watu wengine ambao kipindi cha nyuma mlikuwa mpatani, lakini sasa hizi mnapatana. Lakini pia kuna watu ambao kipindi cha nyuma mlikuwa mnapatana sana, lakini sasa hizi hampatani tena. Ndio maana una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na mipaka katika maongezi yako ambayo unaongea kila siku. Kuna wakati mwingine unaweza ukampata rafiki, huyo rafiki ukawa unamkubali sana, unampenda sana na unamjali sana. Kwa hiyo kuna siri zako nyingi sana ambazo unamwambia huyo rafiki yako, naye kuna siri nyingi sana ambazo anakuambia wewe. Kwa hiyo kipindi urafiki unavyozidi kuwa, unavyokuwa wa karibu sana, ndivyo ambavyo mnazidi kuambiana, mnazidi kuwekeana siri nyingi sana, kwa sababu mnapendana na kujaliana. Lakini kinapofika kipindi mnapoanza kuwa maadui, kipindi ambacho mnaanza kutofautiana, mkini umeinuka kiuchumi au mmegombana kwa sababu kuna shida ambazo zinakuwa zimetokea, basi hicho ndio kipindi ambacho sio kizuri. Sasa yule rafiki yako alikuwa rafiki yako sana, anapogeuka kuwa adui yako, sasa ndiyo inaanza kuwa hatari. Kwa hiyo kuna vitu vingine kwa sababu ulimwambia ambavyo ulikuwa mtu alikuwa hapaswi kuvijua, basi hivyo ndivyo ambavyo vinaanza kukutesa katika maisha yako na vinaanza kukuumiza katika maisha yako. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na mipaka katika maongezi yako ambayo unaongea. Usiongee kila kitu. Kuna vitu ambavyo inabidi umwambie rafiki yako, lakini pia kuna vitu ambavyo inabidi ukomae navyo wewe mwenyewe ili uwe salama na ili ujilinde.